Oh, hapana. Inaonekana Margot amekasirishwa sana na kitu. Tunahitaji msaada haraka. Hey Wednesday, huu sio wakati wa kucheza. Tunahitaji kumwokoa Margot. Nenda, hakuna sekunde ya kupoteza. Wow, inaonekana dada naye yuko hapa. Dada anajua vizuri zaidi ya mtu yeyote kile Margot anachohitaji. Haraka. Na huyu hapa bibi. Huyo ni mtu anayejua hasa jinsi ya kumfurahisha mjukuu wake. Oh, ndio, mashujaa wote wako hapa. Nini kimetokea? Je, Margot ana njaa? Haijalishi, changamoto yetu mpya inaanza. Inaonekana bibi na dada wanajivinjari sana. Sawa, inatosha sasa kuvurugika, ni wakati wa kugundua tutakachopika. Burger? Wow. Sawa, mko tayari kwa changamoto mpya? Twendeni.
Okay.
Hivyo bibi anaanza na mikate ya burger. Ndiyo, mikate iliyokaangwa ni bora zaidi. Sasa tunahitaji nyama ya kusaga. Bibi anachukua mipira ya nyama ya kusaga. Anaiweka kwenye kikaango, anaigandamiza chini kwa mwiko hivi. Pati iko tayari. Sasa kipande cha jibini tamu, na bila shaka ni burger gani isiyo na nyanya? Kuna kitunguu na mkate juu yake. Wow, bibi amekabiliana na kazi hiyo haraka sana. Kazi nzuri bibi. Sasa ni zamu ya dada. Inaonekana mikate ya kawaida haitafaa. Nini? Donati? Jinsi ilivyo tamu. Dada anakata donati katika nusu mbili. Sasa chokoleti. Jinsi ilivyo tamu. Lakini dada ana kitu kingine. Ni jeli ya chachu. Ni tamu sana lakini ina chachu sana. Sasa hebu tuongeze marshmallows, marmalade kidogo na sharubati ya beri. Kwa nini isiwe hivyo? Sasa tunafunika burger yetu ya muujiza. Uzuri ulioje! Inaonekana bibi amethamini kazi ya mjukuu wake, lakini Wednesday si rahisi kumshangaza. Hivyo tunaanza kama kawaida na mikate, bila shaka ile nyeusi, kukaanga pati kama hii. Wednesday anafanya nini na kipande cha jibini? Wow, jinsi jibini hii inavyoonekana vizuri sasa. Kipande cha tango. Wow, burger hii inaonekana kuwa na mdomo wenye ulimi, lakini kuna kitu kinakosekana. Ni vizuri kwamba karibu na Wednesday daima kuna mkono utakaosaidia kwa tatizo lolote. Macho ya marmalade.
Hello.
Inaonekana hiyo ndio Wednesday anayohitaji. Hey, kuwa makini bibi, mkono huo hauna madhara kabisa. Sasa hebu tuongeze macho kwenye burger. Wow, hebu mwangalie tu huyu mnyama mkubwa. Anatisha sana, lakini bado anatamaniwa sana. Lakini ni burger gani itakayokuwa tamu zaidi? Sasa tutagundua. Margot, zamu yako.
Oh, jinsi nilivyo na njaa. Burger hii inaonekana isiyo ya kawaida. Hebu tuijaribu, tamu sana, naipenda. Hivyo nini kinachofuata kwetu? Hebu tule tonge la kwanza. Ew, hiyo ni kitunguu? Vurugu gani hii? Burger hii si ile unayohitaji. Hivyo, tuna nini hapa? Hizi ni peremende zangu ninazozipenda. Kula marmalade na donati ni kwa ladha yangu. Sawa, ni wakati wa kuchagua mshindi na huyo ni burger hii. Ndiyo, huyu ndiye mshindi wetu.
Wow, pongezi kwa Wednesday. Ni mimi tu au anatabasamu? Wednesday anatabasamu. Wow. Oops, inaonekana kuna mtu alikuwa na aibu. Inaonekana kwamba dada na mkono wamepata lugha ya pamoja. Oh, ni wakati wa mkono kwenda nyumbani. Na ni wakati wa mashujaa wetu kupika chakula kipya. Chokoleti ya moto. Nani asiyependa kinywaji hiki kitamu? Natumai kila mtu yuko tayari. Twendeni. Bibi anaanza kupika tena. Anamimina maziwa kwenye sufuria. Sasa unga wa kakao, usisahau kukoroga. Oh, ndio, kipande cha chokoleti kitafanya ladha kuwa kali zaidi. Jinsi ilivyo tamu. Bibi anamimina chokoleti ya moto kwenye kikombe chake cha saini. Kazi nzuri bibi. Sasa ni zamu ya dada. Hey, kuwa makini. Huwezi kula chokoleti yote hivyo. Yeah, bibi yuko sahihi. Sukari inahitaji kuongezwa kidogo tu, kama hivyo. Oh, anafanya nini? Yeah, mwangalie tu huyu mwenye kupenda vitu vitamu. Bibi hakubaliani na kiasi hiki cha sukari, sawa? Ni wakati wa kuongeza maziwa. Kuwa makini. Oops. Yeah, dada anahitaji kuwa makini zaidi.
Hivyo unaweza kuongeza viungo vyote. Sasa rangi kidogo. Wow, angalia uzuri huu. Krimu hii ni angavu sana. Sasa vinyunyizio kidogo. Huo ndio uandaji. Dada amefanya awezavyo. Lakini hiyo si yote. Mguso wa mwisho ni krimu iliyopigwa na marshmallows kadhaa. Angalia utamu huo. Yeah, dada amefanya awezavyo. Kamili. Sawa, ni zamu yako Wednesday. Kikombe kinachofaa kinahitajika hapa. Mkono, hatuwezi kufanya bila msaada wako hapa. Hofu iliyoje. Bibi, ni bora utunze neva zako. Wednesday anamimina chokoleti na krimu iliyopigwa, sharubati ya beri, nzuri, na marmalades kadhaa za Haribo. Oh yeah, angalia uandaji huu wa kipekee. Chokoleti ya moto iko tayari.
Kwa nini? Oh, inasisimua sana. Hii ni tamu sana. Naipenda. Oh, na kuendelea. Hii ni chokoleti ya moto kutoka kwa bibi. Nzuri sana. Hii ni nini? Inaonekana ya ajabu, lakini hebu tuijaribu. Si mbaya. Na mshindi ni... Ndio, dada, raundi hii ni yako.
Sawa, inaonekana mashujaa wetu wako tayari kwa changamoto mpya. Nini kinawangojea wakati huu? Wow, ni viazi vya kukaanga. Kuna njia nyingi za kupika na kuandaa chakula hiki. Sasa tutagundua ni njia gani mashujaa wetu watachagua. Bila shaka viazi vinahitaji kumenywa kwanza. Nini kinaendelea? Wow, dada amechagua njia isiyo ya kawaida sana ya kumenya viazi. Bibi hafurahii, lakini anawezaje kumkasirikia mjukuu wake mpendwa? Sasa unahitaji kupata viazi. Hivyo ndivyo. Dada anakata viazi kwa kisu maalum. Angalia uzuri huu. Ni wakati wa kuongeza rangi kidogo. Wow, hiyo ni angavu sana. Ongeza mafuta. Na tunaweza kuweka viazi vyetu vyenye rangi kwenye kikaango. Nzuri sana. Ukiwa na mafuta ya moto, unapaswa kuwa makini sana daima. Hey, kuwa makini. Tunasambaza vizuri viazi vyetu vyenye rangi kwenye sahani. Dada amepata viazi vya kukaanga vyenye rangi angavu sana. Bibi anapendelea toleo la kawaida zaidi la chakula hicho. Na wakati mwingine toleo la kawaida ndilo bora zaidi, sivyo? Oh yeah, viazi vya kukaanga na ketchup. Ladha hii inajulikana kwa kila mtu tangu utotoni. Nini kinaweza kuwa bora zaidi? Kazi nzuri, bibi.
Okay.
Sawa. Nini kitatushangaza wakati huu na Wednesday? Viazi vya Wednesday tayari vimepikwa. Inaonekana kama uandai wa kawaida. Lakini subiri, hii ni nini? Oh, hapana, inaonekana Wednesday amechanganya pande. Bibi, ni bora ufunike macho yako. Hili si jambo la kuangaliwa na wenye mioyo miepesi. Hivyo, tulikuwa wapi? Oh yeah, viazi vya kukaanga. Wednesday anapaka viazi rangi nyeusi. Wow, jinsi ilivyo nzuri. Inaonekana dada amethamini chakula cha Wednesday pia. Angalia majibu yake. Sawa, hebu tuone Margot anafikiria nini.
Haya, tuna nini hapa? Oho, hili viazi limeungua kidogo? Hapana, ladha si mbaya. Na kwa ketchup? Ni safi sana. Oh, nadhani sitajizuia na nitakula kila kitu hadi kipande cha mwisho. Tamu sana. Kwenye kinachofuata. Si mbaya. Hebu tuone. Lakini itakuwa na ladha nzuri zaidi hivi. Haya, kwa heri viazi, nitakula nyinyi. Nadhani nimekula kupita kiasi, lakini bado kuna mlo wa tatu. Jinsi gani sahani nzuri! Ndiyo, ni kitamu sana. Tayari naweza kuhisi. Nzuri sana, hadi kipande cha mwisho.
Wow!
Oops.
Oh. Usijali, niko sawa.
Haya jamani, mko tayari kwa changamoto inayofuata? Basi, hebu tuone. Pancakes. Oh, jinsi gani ni tamu. Natumai mashujaa wetu wanajua jinsi ya kupika mlo huu mzuri. Kuna njia nyingi sana. Haya, twende. Bibi kama kawaida anaanza kupika wa kwanza. Mimina kwa uangalifu unga wa pancake kwenye kikango. Safi sana. Unaona ukoko, unaweza kuugeuza. Na pancake hii ni kamili kabisa. Hiyo ndiyo maana ya uzoefu wa miaka mingi. Wednesday, una shida gani? Oh, inaonekana huwezi kufanya bila msaada wa mkono. Tai nyeusi? Bila shaka. Nani alitilia shaka? Ni Wednesday. Angalia rangi hii. Hey, inaonekana amezama kwenye mawazo kidogo. Sawa. Hebu turejee kwenye pancakes zetu. Wow, hiyo ni nzuri kweli. Ndiyo, chakula cheusi daima kinaonekana cha mtindo sana. Na ni rangi gani unaipenda zaidi? Acha maoni yako na labda kwenye video inayofuata tutafanya hivyo. Wakati huo huo, dada anaonekana kuwa na kitu cha kufurahisha akilini. Wow, hii si pancake tena, bali ni kazi nzima ya sanaa. Oh, kwa namna fulani rangi hii haitaki kutoka kwa njia yoyote.
What's the matter with you?
Ouch! Ilikuwa safari fupi kwenye jicho. Natumai kila kitu kiko sawa na dada yetu. Ndiyo, kila kitu kiko sawa. Katika hali hii, jambo muhimu zaidi ni kutokata tamaa licha ya matatizo yote, sawa? Tunafanikiwa. Wow, ni nyati. Hebu angalia uzuri huu. Ndiyo, katika nyakati kama hizi bibi anajivunia sana mjukuu wake. Na vipi kuhusu bibi? Inaonekana kichocheo kizuri cha zamani kinatusubiri, pancakes na siagi na sharubati ya maple. Kutokana na hili, mate huanza kutoka mara moja. Nadhani pancakes za Wednesday ni kubwa pia. Ndiyo, zinaonekana zisizo za kawaida. Wednesday anaongeza sharubati ya matunda anayoipenda. Na wow, je, hao ni buibui? Tulia bibi, buibui hao wametengenezwa kwa chokoleti. Haya Margot, ni wakati wa kuonja vyakula vya washiriki wetu.
Hii ni nini? Inaonekana ya kutisha. Hebu tujaribu pancake. Si mbaya. Nini kinafuata kwetu? Wow, jinsi gani ni tamu! Na ladha ni nzuri sana. Huu ni uzuri wa aina gani? Nyati! Jinsi gani ni tamu na jinsi gani ni ladha nzuri. Sawa, nadhani nimeamua mshindi.
Awesome!
Huyu hapa. Hongera dada, unastahili ushindi.